Basi mama, niko na wewe bado. Nikuulize swali. Leo watoto hawa unawachukua, sijui mna mpango gani?
Ndio. Hawa watoto tunawachukua ni kuwa nakuja kujua kama wataendelea na shule hiyo ya Faith au kama labda kama watakatizwa masomo pale, itabidi kwenda kuwaombea shule za jirani nilipo.
Jirani yako kuna shule gani?
Pale jirani yangu kuna Isenga.
Ah, okay.
Kuna Isenga D, kuna Isenga A, kuna Jamhuri.
Sasa walikuwa wanasoma international na shule wanazosoma walikuwa wanaenda vizuri. Sasa ambacho mimi ninaomba nitakwenda kumtafuta yule dada ambaye alikuwa anawasaidia na nijaribu kuongea naye kama ataendelea kuwiwa angalau wamalize ile awamu ya mwisho ya kindergarten.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu watakapoanza sasa darasa la kwanza wanaweza wakaanza wakiwa tayari wameshapata ile elimu ya awali huku. Kwa hiyo mimi nakuahidi nitaendelea kushirikiana na nyie, nitaendelea kuwa pamoja na nyie, lakini pia ninaomba tuendelee kumtafuta mama yake.
Sawa. Ndio.
Je, nyie mmeshafanya bidii gani za kumtafuta mama yake na mmefikia wapi?
Mpaka jana juzi nilijaribu kuulizia watu wa karibu naye, wakasema yuko Misungwi. Victor alimuuliza ndugu yake mmoja akasema yuko Misungwi. Tukamuuliza huyo ndugu yake akawa na sita sita, akasema yuko Buswelu. Buswelu mimi nimefuatilia mpaka jana. Baadaye naambiwa yuko Kahama. Sasa nikasema mbona mambo yanakwenda hivi? Lakini atakuwa tu ni maeneo haya. Sasa ndio tunajaribu tumtrace huko Buswelu. Nilijaribu kumwambia ndugu yake nielekeze huko Buswelu haliko ili nije nimuone, nimsalimie na mimi nimfahamu na yeye anifahamu, lakini sikupata jibu. Kajaribu tena kupiga simu, simu haipokelewi.
Du, na yani kwa kweli huyu dada nashindwa kumwelewa. Amezaa hawa watoto kwa uchungu kama ambavyo mimi nilizaa kwa uchungu kweli. Kwa sababu uchungu wa mtoto anayejua ni mama. Lakini huyu dada kiukweli kabisa, yani anachokifanya sio sawa. Na pia mimi nilishawahi kupewa namba nikaambiwa ukimpigia utampata, lakini nilipiga simu alipopokea nikajitambulisha, akakata simu na mpaka leo simu ile haipatikani tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani tumsihi kama anatuona ajitokeze. Hawa ni watoto wake, anatakiwa awalee yeye, hii ni damu yake, anatakiwa ashirikiane na sisi kuwalea hawa watoto.
Ndio.
Na kuhusiana na baba yao mzazi, kuna nini mnachokifahamu kuhusiana na baba yao?
Kuhusiana na baba yao mzazi tulijaribu kufuatilia. Kuna mama yao, huyo mama bahati mbaya ni marehemu, akasema baba yao yuko Geita. Nikajaribu kuitafuta hiyo namba, nikawa nimepewa ile namba, nikamtafuta huyo baba, nikawasiliana naye, lakini yule baba akaja akanijibu akasema mimi mtoto wangu ni mmoja, huyo mwingine anajua mama yake. Sasa nikamwambia kwa nini usijitokeze uje twende tufuatilie.
Yaani mmoja ambaye ni Suzi au ni watoto?
Mmoja ambaye ni Suzi.
Kwa hiyo huyu mdogo baba yake hamjui.
Huyu mdogo baba yake amjui. Basi nikajaribu kumwambia aweze kuja, lakini na yeye aliogopa, akasema mama, naomba tu uwashughulikie, mimi kama ni gharama zako zote nitakulipa.
Ambaye ni nani sasa?
Na ambaye ni baba wa Suzi. Sasa nimejaribu kumfuatilia, wewe njoo, hakuna kitakachoharibika. Baadaye naye kila nikimpigia hapokei simu mpaka leo.
Kwa hiyo hauna mawasiliano nao tena?
Sina mawasiliano naye huyo baba, ila yuko Geita.
Oh.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Basi mtazamaji wetu, kama umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hapa tunaelekea ukingoni mwa mimi na mama ambaye tunamjua kama bibi wa Magu na Suzi. Basi nitawaita watoto wetu wazuri kabisa, tutaongea nao na tutakwenda sasa kujua leo wanakwenda na bibi na tutaendelea kuwasaidia. Na nakwambia bibi, na kuomba popote ambapo utahitaji msaada wetu, wasiliana na sisi, tuko tayari bado kuendelea kuwasaidia kwa kidogo ambacho tutakuwa tunakipata.
Sawa.
Njoni watoto wazuri. Njoo. Umekuwa mbigi. Sema nimekuwa mboi. Chuzi pita. Nimekuwa mboi. Hawa ni watoto wetu wazuri kabisa. Ninaamini mama yao anaweza akawa anatuona. Basi mama, angalia watoto wako walivyokuwa wazuri, wamekuwa wakubwa kabisa na sasa wanatamani kukutana na mama yao mzazi. Magu, chimama. Mambo. Leo utaenda na bibi. Sawa eh? Magu. Leo utaenda na bibi na Suzi. Sawa eh? Kwa hiyo nenda kwa bibi, alafu tutakuja kukusalimia Jumapili, tutakuletea mazawadi mengi mengi. Sawa eh? Sawa Magu? Anaenda kwa bibi. Ana Chuzi.
Njoo Magu.
Sawa, sasa utaenda na bibi eh? Alafu mtaendelea kwenda shule eh? Okay. Magu, come hug mommy, bye baba. Njoo. Hug mommy. Sema mommy bye. Hug mommy. Hug mommy. Nikumbatie uniage. Si mimi nakuja kukusalimia tena. Haya, nikumbatie. Kumbatie mommy. Hug mommy. Magu. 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 Sawa eh? Sawa eh? Haya, kachukue begi. Kachukue begi, Suzi simama.
Suzi simama.
Kachukue begi. Haya, kachukue ni begi. Kachukue begi.
Mkachukue begi, tunaenda shule.
Kachukue begi. Kachukue begi. Haya, kachukue begi baba. Tumeshaongea mimi na wewe, tumekubaliana kabisa, mbona tena unakula vidole? Haya, kachukue begi. Haya, nenda. Kachukue begi.
Wewe tulio utarudi na Uncle Victor jioni. Utarudi na Uncle Victor. Unamkumbuka Victor?
Magu, unakuja na Victor jioni. Sawa. Sweta yako toto. Vaa sweta baba.
Atanyamaza.
Haya, ingiza.
Wewe twende, mimi mwenyewe nitakurudisha hata kesho.
Njoo kaya. Vaa hapa. Magu njoo. Magu ona ona.
Mtazamaji, ni kazi kweli kweli. Tunapokuwa tumekaa na mtoto ametuzoea, anapotaka kurudi kwao inakuwa ni kidogo ni stranger, naweza nikasema, yaani ni mtihani. Mama, niambie tunafanyaje? Dogo ameniuma mikono, yani kabisa hataki hata nimbebe, yaani kaniuma vya kutosha.
Pole. Atazoea kwa sababu kule atakuta wenzie, atacheza, atazoea tu.
Yeah. Atazoea.
Atazoea.
Yaani naomba uwe yani mara kwa mara uwe unamuongelesha, umfanyie counseling pia.
Haina shida.
Nadhani atakaa sawa.
Atakaa sawa tu.
Yaani Magufuli ameniuma jamani. Okay, hii ni mara ya pili tunajaribu kumrudisha mtoto nyumbani, lakini analia sana. Hii ni kutokana na upendo ambao tunawapatia watoto wetu, lakini ukweli ni kwamba mtoto lazima arudi kwa wazazi wake, walezi wake.
Kweli.
Magufuli bado ni mdogo, nadhani atakapokuwa sawa, akiwa nyumbani kama alivyosema bibi, akikutana na watoto wenzie, akicheza, atazoea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Njoo nikupe chakula, njoo nikupe zawadi. Njoo, njoo. Njoo. Umekuwa kichaa? Njoo baba, njoo, njoo mama. Njoo, njoo nikwambie. Njoo. Njoo nikwambie, njoo, njoo. Njoo, njoo. Bibi njoo. Bibi. Njoo baba. Mungu. Ani. Anjo. Muone bibi mzuri. Njoo, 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 njoo. Usiende huko. Mle. We. Haya, tulia. Bibi, muone bibi. Haya, bibi huyo. Akuchukui, akuchukui. Anakuacha. Haya, anakuacha. Anakuacha. Haya, kaa utulie. Hauondoki, hauondoki. Kaa pale. Kaa pale. Kaa pale. Nenda kakae pale. Magu, nitakuchapa ujue. Nitakuchapa ujue. Nitakutandika ujue.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.